Kuja ziara ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu katika mkoa wetu, sisi wananchi wa mkoa huu tunafarijika sana tena sana. Tena tulikuwa na hamu naye kwa siku nyingi mno. Tangu aanze kukula kiapo cha urais ilikuwa bado hajafika kufanya ziara katika mkoa wetu. Sasa alipopata nafasi ya kuja Mtwara, wananchi wa Mtwara tunafarijika mno. Tunajua kwamba alikuwa anatanguliza kutuletea fedha kwa ajili ya miradi ya jamii mingi tu kama vile hospitali, mashule, miundombinu ya barabara, miundombinu kama vile bandari na kadha wa kadhaa. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, wananchi wa mkoa huu. Kuja kwake tunategemea kwamba atatia nguvu zaidi ya miradi ya wananchi, na wananchi tuko tayari kuipokea na kuisimamia kwa maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Mtwara na nchi mzima.
Ujio wa Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Mtwara imekuwa ni kama bahati kubwa sana, ingawa ni moja ya sehemu yake, ni moja ya familia yake, ni sawa na mama anakuja kuiona familia yake, lakini kwetu sisi ni ujio ambao una faida kubwa sana, na faida hii inatokana na uwekezaji wa kimkakati ambao yeye ni kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameufanya katika mkoa huu wa Mtwara. Napozungumzia uwekezaji wa mkakati ni ile uwekezaji katika sekta mbalimbali ambazo yeye amezifanya, tukianzia upande wa afya. Kuna uwekezaji ambao umefanyika na serikali wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini ambao ni zaidi ya bilioni 15 zimewekwa katika ujenzi wake, na leo hii mheshimiwa anakuja kufanya uzinduzi wa hospitali hiyo. Lakini vile vile anapozungumzia miradi ya kimikakati ambao wanamtwara wanakuja kufaidika ni pamoja na uimarishwaji wa huduma za kibandari pamoja na utanuzi wa bandari ambao umefanyika, na leo hii bandari imekuwa ni kama geti kuu au lango kuu la uchumi kwa mikoa ya kusini mwa Tanzania. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ujio wake huu kwetu sisi unatupatia imani kwamba kweli iko pamoja nasi kama zilivyokuwa awamu zingine. Lakini vile vile sio hapo tu, ujio huu wa Mheshimiwa Rais anakuja kukagua miradi mingine mingi ambayo kupitia serikali yake ya awamu ya sita umeifanya, na mwisho wa siku imekuja kuleta manufaa makubwa sana kwa wananchi, tukianzia kuanzia uwekaji wa viwanda vidogo vidogo, shughuli mbalimbali za kilimo, barabara, pamoja na hata kwenye upande wa elimu pia. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha sana, karibu Mtwara, sisi tuko pamoja.
Sisi wanamtwara tuna matarajio makubwa sana kwa ujio wa rais. Fursa nyingi ambazo zilikuwa zimefungwa, tunatarajia fursa hizo zitaenda kufunguka. Fursa mbalimbali ikiwemo fursa ya gesi, makampuni mbalimbali ambayo yalikuwa mikataba yake imesitishwa. Kwa ujio wa rais, naamini mchakato wa maliziano na makampuni ambayo yalisitisha shughuli zake za kigesi yataanza mara moja, na ndio maana rais anafika. Lakini pia tulikuwa changamoto kubwa ya usafirishaji wa korosho bandari yetu ya Mtwara. Tumesikia kauli mbalimbali za viongozi kwamba msimu wa mwaka huu wa korosho, korosho zetu za wanamtwara zisafirishwa kupitia bandari yetu ya Mtwara. Kwa ujio wa rais, tuna imani kubwa hili linakwenda kufanikiwa kwa 100%. Lakini pia kuna miradi mingi mikubwa ambayo inakuja ya ujenzi mbalimbali miundombinu ikiwemo shule. Kwa hapa kwetu Manispaa Mtwara kuna shule ya msingi yenye milioni 520, tuna shule ya sekondari milioni 560, tuna ujenzi wa zahanati, ujenzi wa hospitali ya wilaya shilingi milioni 500. Lakini pia ujenzi wa barabara kuanzia Mnivata mpaka kwenda Masasi. Haya yote tunatarajia yatakwenda kwa kasi na ndio maana rais anakuja. Kwa hiyo wanamtwara tuna furaha kubwa sana, tunamkaribisha rais wetu, tunamwambia tunampenda, aje ajisikie yuko nyumbani. Karibu sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanamtwara tunakupenda sana sana sana.
Nafurahi kwa ujio wa Rais Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natumaini kwamba ujio wa Mama Samia utapunguza kero nyingi sana katika mkoa wetu, hususa upande wa umeme, swala la umeme, kwa sababu mkoa wetu una shida sana umeme, ukizidi kuzingatia gesi kwa hapa hapa.
Lakini mkoa wetu una shida sana kwenye swala la upande wa umeme, kwa sababu huwa mara nyingi umeme huwa unakatika mara kwa mara bila kujua tatizo ni nini, shida ni nini. Ila natumaini kwa ujio wa rais wetu, nafikiri itakuwa hili tatizo la swala la umeme itapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Nimefurahi sana kwa ugeni wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana kama wadau wa Mtwara. Tunafurahi ujaji wake kwa sababu changamoto nyingi itakuwa tayari ashazipata. Tunahisi utekelezaji wake ndo ameamua kuja mwenyewe rasmi. Nahisi kila kitu kitakuwa sawa, na nafurahi sana kwa bandari ya Mtwara imetanuliwa, sasa imekuwa kubwa sana. Kuna pesa nyingi zimetumika, kwa hiyo tunahisi mama ataliangalia hilo kwa umbali zaidi. Nchi jirani ambazo zipo karibia na Mtwara, nahisi tunaweza tukanufaika kwa hilo.
Nafurahi sana kwa ujio wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunajua ujio wake kila mtu umemfurahisha. Nategemea atatutatulia changamoto tulizokuwa nazo Mtwara. Kwa mfano sasa hivi Mtwara tuna matatizo ya umeme, unakatika katika bila mpango mzuri. Kwa hiyo tunaomba turekebishie, tupate huduma mzuri ya umeme, mambo yaende vizuri.